Ni seta. Habari zenu? Yesu hoye! Haleluya. Haleluya. Huyu Yesu ni mzuri, anatupenda. Kama umeitikia utajiri kwa moyo kutoka huko, wewe ni tajiri. Hata mimi ni tajiri. Haleluya, haleluya. Basi leo imefika ile siku yetu njema ambayo Bwana alisema kwamba atasema na sisi, lakini pia atatufanyia jambo kubwa tu katika ulimwengu wa roho na wa mwili, si ndio matajiri eh? Amen. Sasa nitaenda kusema maneno machache ambayo yatahusu pesa. Amina. Yatahusu fedha, kwa sababu tuliambiwa kwamba Mungu anataka kusema na fedha zetu. Amina. Na sisi kwamba tutaongea na fedha zetu leo. Amen. Mmekuja na mafuta, mmekuja na ile pesa. Haleluya. Basi ni sawa sawa. Kwa hiyo leo tutaenda kuongea kwamba isemeshe fedha yako. Pesa yako ulionayo unatakiwa uisemeshe. Isemeshe fedha yako, iambie fedha yako, iamuru fedha yako, ielekeze fedha yako, kwa maana inasikia. Amina. Fedha inasikia, pesa inasikia, pesa ina roho. Amina. Fedha ina roho na inasikia. Sasa kwa nini tunasema kwamba pesa inasikia? Unajua vitu vyote Mungu ameviumba, si ndio eh? Halafu akaviweka ardhini, viko ardhini, kwenye hii ardhi hii. Kila kitu ndio kinachotoka kwenye hii ardhi. Kila kitu, hata hiyo pesa yako inatoka ardhini. Kama ni ya coin imechimbwa ardhini. Kama ni ya noti, material iliyotengeneza imetokana na ardhi. Hakuna kitu chochote ambacho hakijatokana na ardhi, lakini ni Mungu aliviweka katika hii ardhi, akasema tuende tukavitawale na kuvimiliki. Amina eh? Kwa maana hiyo vyote vimetoka katika ardhi, na wewe pia umetoka wapi? Katika ardhi. Kwa hiyo vyote vya Mungu vimetoka katika ardhi, halafu akatuunganisha kwa nguvu yake ambayo tunasema ni nguvu ya asili, akatuconnect na yeye. Amina. Kwa maana hiyo sasa sisi tutakapokuwa tunaongea kitu chochote, wiki iliyopita mnakumbuka nilikuambieni kwamba ardhi inasikia eh? Sasa na wewe ni moja wapo katika ardhi eh? Kwa hiyo ukisema na hii ardhi tayari moja kwa moja connection kwa Mungu anasikia, si ndio? Kwa maana hiyo na hii fedha nayo imetoka katika nini? Ardhi. Kwa hiyo moja kwa moja unapokuwa unaisemesha ile connection moja kwa moja inaenda mpaka kwa Mungu, yani pale kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Unapokuwa unaisemesha, unapokuwa unaiambia, unapokuwa unaiagiza, unapokuwa unaituma kufanya jambo fulani kuhusu wewe, moja kwa moja connection inakuwa iko na kwa Mungu, si ndio eh? Na Mungu ndiye anayejibu kwa sababu ni mali yake. Anasikia kuna mali yake huko inaomba kwamba inataka kitu fulani, lakini imepitia katika nini? Katika fedha. Akaiambia ile fedha kwamba hii fedha ninayoipata nataka nifanyie kitu moja mbili tatu. Mungu tayari anasikia kwa sababu umesema katika roho moja kwa moja. Tayari Mungu anakuwa anafanya nini? Anasikia. Na hapo moja kwa moja anajibu. Vitu vyote vimetoka kwenye ardhi. Connection iko na Mungu. Iambie, ongea, nayo itasikia. Hata jambo lako lolote lile ambalo unataka kulisema kupitia ardhi, Mungu anasikia. Amen. Kwa hiyo hata hiyo fedha kwa vile nayo imetoka katika ardhi, na yenyewe inasikia. Unapokuwa umesema nayo moja kwa moja imesikia. Na Mungu anasikia. Amina eh? Ayubu 28 mstari wa kwanza na wa pili. Ayubu 28 mstari wa kwanza na wa pili anasema hivi: hakika kuna shimo wachimbako fedha, na mahali wapatapo dhahabu waisafishayo. Chuma hufukuliwa katika ardhi, na shaba huyeyushwa Katika mawe. Umeona eh? Kwa maana hiyo hapa Mungu anatuambia kwamba kila kitu kiko hapo kwenye ardhi. Kila kitu kinatoka hapo kwenye ardhi. Hata hiyo fedha ulionao umetoka hapo kwenye ardhi. Hata wewe umetoka hapo hapo kwenye ardhi. Amina eh? Kwa hiyo kila kitu kinatoka mahali hapo. Kwa hiyo pale utakapokuwa unasema nacho kwa kumwambia Mungu moja kwa moja anasikia. Amina. Mwanzo 4:10 ni pale ambapo Abel, Mungu anasikia sauti ya damu ya Abel kutoka ardhini ikiongea, ikimlilia Bwana. Kwa maana hiyo Mungu anasikia haraka kutoka katika ardhi, kupitia katika ardhi moja kwa moja. Amina. Kwa maana hiyo hata wewe unapoenda usema na hiyo ardhi, usema na hiyo fedha yako, Mungu moja kwa moja anaenda kusikia. Sasa ni muhimu uisemeshe hiyo fedha yako. Ni wangapi wana kawaida ya kusemesha fedha yake? Kuna mtu anasemesha, hebu kama unasemesha mfanyie hivi. Sasa nikwambie kitu, kama huisemeshi hiyo fedha yako, kama unapata pesa alafu huisemeshi, huipangii, huielekezi, huiambii ifanye chochote, kuna wanaojua kuisemesha fedha. Kuna ambao wakipata hiyo fedha hawanyamazi, wanaisemesha. Kuna watu wanaitwa wachawi jamani, wanajua vizuri kweli kuisemesha fedha. Kuna hao ambao tunawaitaga Freemason, wanajua kabisa kuisemesha hiyo fedha. Kwa hiyo kama wewe mtu wa Mungu hutaisemesha hiyo fedha, ukaielekeza, ukaipangia kwamba unataka nini, ukaiambia Mungu, hii fedha ninayopata haijalishi ni ndogo, hata kama ni buku umezalisha umepata buku, isemeshe hiyo hela, isemeshe hiyo elfu, iambie elfu nataka hivi na hivi. We elfu, nenda kazalishe zaidi, jizalishe zaidi. We elfu, kupitia labda biashara yangu fanya hivi. Kile kile ulichokipata, usiseme tu nimepata hii hela naenda kutumia tu kawaida kawaida. Hapana, wako wanaosemesha. Kwa maana hiyo fedha zinapita mikononi mwa watu. Hamna fedha inayotembea yenyewe huko chini. Inapita kwenye mikono ya watu, wema na wabaya. Fedha inatoka kwa mtu mbaya, inatoka kwa Freemason, inatoka kwa mchawi, inatoka kwa mtu ambaye ameisemesha kwa namna alivyoisemesha. Itakuja kupita hapo mikononi mwako wewe mtu wa Mungu ambaye huisemeshi, wala hujui kwamba hii fedha inatakiwa isemeshwe, wala hujui kwamba hii fedha inatembea kwenye hii mikono yetu, lakini imekuja na maroho mengine mengine. Amina. Fedha yako uisemeshe, usiache kuisemesha, usiache kuielekeza, usiache kuituma, usiache kuinuia. Amina. Kwa sababu ukiacha kuisemesha, ukiacha kuielekeza, hiyo pesa itaelekezwa na watu wengine. Nikasema kuna watu wa madhabahu zingine kama hizo wanazosema za Freemason, za wachawi na watu wengine ambao wako kwenye madhabahu za kishetani. Wao wanajua kuelekeza fedha, wao wanajua kuisemea pesa. Kwa hiyo sasa wewe ambaye huisemeshi, itakapotoka kwenye mikono yao, hujui wameiambia nini, itakuja kupita kwenye mikono yako, itakuja na yale maneno, yale manuio ambayo imenuiwa huko. Inapokuja mikononi pako, inaachilia yale maneno ambayo wameinenea. Pengine wameinenea umaskini, pengine wamenenea mtu atakayeshika hii fedha inayotoka kwenye madhabahu yetu, hawa watu wa upande wa Mungu wasiende kufanikiwa, waende wakawe masikini, waende wakabaki kuwa hohehahe, isifanye kitu kwao. Ukashangaa unapata pesa nyingi sana, hela unapata, lakini sasa njoo angalia unafanyia nini, hakuna. Yaani dakika moja umepata pesa nyingi, imepita imeenda, inakuwa kama imepata kimbunga cha Hidaya, inapita inapepea, hiyo imeenda. Huna kitu cha maana unachofanyia na ile fedha, kwa sababu wewe umenyamaza tu, huinenei pesa yako, wewe huiambii pesa yako. Ni yale maneno, pesa ile haiwezi kukaa pasipo maneno, lazima itafata yale maneno ambayo imeambiwa. Lakini ikija ikikuta kwamba wewe umeinenea, ina maana hiyo pesa itakaa na hiyo pesa utaweza kuifanyia kitu cha maana. Amina. Kwa hiyo sababu ya kwamba unapata pesa lakini haikai ni kwa sababu huna kawaida ya kuinenea. Unapokuwa unainenea, basi Mungu naye anasikia. Lakini nako sio kujinenea tu hivi hivi. Fedha inanenewa juu ya madhabahu.
Kwa maana hiyo wale wananenea kwenye hizo madhabahu zao, anaenda kwenye madhabahu yake, anaenda anainenea ile pesa kitu ambacho anataka kiwe. Amina. Anaiambia, anainenea. Ikitoka hapo kile ambacho yeye amekitaka kupitia hiyo fedha kinakuwa. Sasa wewe na wewe ulikuwa unatakiwa na wewe uinenee fedha yako kwenye madhabahu yako. Unapoinenea Mungu anasikia, maana katika kila madhabahu, madhabahu zote zina miungu yao. Amina, eh? Wale wenye madhabahu za kishetani, madhabahu zao zina nguvu zao za kishetani. Na wewe madhabahu yako ambayo uko kwa Mungu moja kwa moja, na wewe madhabahu yako inasikia, ina Mungu mahali pale. Amina. Kwa hiyo unapoenda kuinenea ile fedha yako kwamba fedha yangu iwe hivi na hivi na hivi, inapata ulinzi na Mungu naye anaenda kusikia. Otherwise usipofanya namna hiyo, yale ambayo zile maneno yale ambayo yamenenewa kutoka huko kwenye madhabahu za kimapepo za kishetani, zitakapokuja kupita kwenye maneno yako, kwenye mikono yako, zinaachilia ile laana, zinaachilia yale ambayo yamenenewa kutoka kule, na matokeo yake unakuja kukuta hauna. Amina. Mimi nina ushuhuda ambao nilisikia na ni wa ukweli kabisa kabisa. Kuna kampuni moja hapa Tanzania ambayo mhasibu wake alikuwa ni Mwasia, watu wa Asia huko. Si unajua Asia, Wahindi wana Waarabu. Sasa wafanyakazi wa ile kampuni wakoko kimaskini tu, hakunaga mafanikio kwao. Yule bwana ambaye ni mhasibu, mshahara unalipwa tarehe 30, wanalipwa mshahara tarehe 30 ya kila mwezi. Ikifika ile siku ya kulipwa na wafanyakazi mshahara, ile mishahara ile wafanyakazi, anachukua zile hela anaenda nazo kwenye madhabahu yao. Watu hawajui zinaenda kunenewa nini kule wala zinafanywa nini kule. Ndipo wanakuja kulipwa wale watu ile mishahara. Sasa watu kawaida wanapokea tu hela na kukimbia kwanza kupokea, hawatengi na kile ambacho kimenenewa kule, na wanajua kabisa kwamba hapa tulipwaje mshahara mpaka hizi hela ziende kule kwenye madhabahu ya yule Mwasia. Lazima ziende kwanza kule ndio zije tuje tulipwe mishahara. Sasa kule hujui wameenda kunenea nini. Ukija kuangalia wafanyakazi wao wanapata mshahara, wanapata pesa kweli, lakini hakuna kitu wanachofanyia zile pesa. Wakipata pesa ndani ya siku 3 4, pesa imeisha, umaskini unaendelea pale pale, wanaendelea kukopa kopa, mshahara mwingine ukija wanalipa madeni, wanabaki hawana, wameendelea kubaki hivyo. Lakini kampuni inasonga mbele kwa kwenda mbele, kampuni inakuwa tajiri. Amina. Sasa wale watu wa ile kampuni wanaona kabisa na wanajua siku kama pesa mshahara utachelewa, kama pesa hazijapelekwa ni mpaka zipelekwe ziende zikanenewe zinazonenewa huko ndio waje walipwe. Wanaona lakini wamefungika, hawajui kwamba hawa kuna kitu wanaenda kufanya na hizi hela, halafu wanakuja kutupa. Kwa hiyo unakuta kwamba wanafanya kazi lakini hawana mafanikio, wako tu hohehahe, wako tu maskini, lakini kampuni inaendelea kutajirika, kampuni inaendelea kusonga mbele, wanaendelea kufanikiwa kama zaidi na zaidi. Wao wafanyakazi wanaendelea kuwa maskini. Sasa kule kwenye madhabahu zinakopelekwa zinaenda kusemewa. Amina. Usikubali kupokea pesa, kupata pesa yako pasipo kuinenea, kuitenga kule ambako zinatoka. Amen. Wengine unakuta hata zile pesa zao anaenda labda ni sokoni, ni dukani, ni wapi kununua, anazisemea. Unakuta amezisemea. Amina. Kwa hiyo wewe unapoenda kuzishika zile fedha zinakuachilia ile roho ya umaskini. Amen. Kwa maana hiyo hakikisha ya kwamba kabisa fedha yako unainenea, fedha yako unaisemea. Amen. Kuna siku moja hapa hapa Mrombo, tukio ambalo lilinitokea mimi live kabisa hivi, wakati huo kabla sijastaafu, nilikuwa natoka hapa nyumbani, nilikuwa natokaga hapo saa 12:15, yani kuanzia saa 12 kamili mpaka na nusu nakuwa nimeshatoka. Sasa siku hiyo nimejitokea zangu hapa nyumbani saa 12:15 naenda zangu kazini. Nikafika hapo kwa Mrombo, nikapanda haisi. Naenda. Tumekaribia sasa mbele kule, tumeshazidi Mbauda kule. Yule kondakta wa ile gari akaanza kukusanya nauli. Sasa kabla hajanifikia, yuko hii siti ya mbele yangu hapa, Nikasikia sauti, Roho Mungu akaniambia hivi, nauli yako usiitoe kwa mkono wa kulia, itoe kwa mkono wa kushoto. Basi aliponifikia nikafungua pochi yangu, nikatumbukiza mkono wangu wa kushoto, nikatoa ile nauli nikampa. Akakataa. Yule konda akakataa kupokea ile pesa. Akaniambia unanipalipaje? Nikamwambia sinakupa kama ninavyokupa. Akasema unanipa na mkono gani? Nikamwambia nakupa kwa mkono wangu. Nakupa kwa mkono wangu. Akaniambia sipokei na mkono huo, nipe na huo mkono mwingine. Nikamwambia sikupi. Mkono wangu ni huu, pesa ni hii, nauli ni hii hapa, pokea. Akakataa kupokea ile hela. Sasa kule kwenye gari kila mtu anashangaa, anasikiliza kulikoni, ni nini? Yaani watu wanashangaa, hata yule dereva anashangaa. Alafu kumbe yule kondakta aliyekuwa anachukua nauli pale, kumbe ndio mwenye magari, na hana gari moja, na magari karibu matano, aisi karibu tano. Na kila asubuhi kumbe nilikuja kuambiwa na yule dereva, kumbe ana kawaida ni yeye, yani nauli ya kwanza ni yeye anaipokea. Basi akakataa kupokea, akaniambia wewe mama wewe, asubuhi usiniletee mikosi hapo, unaniletea balaa. Nipe nauli yangu. Nikamwambia chukua. Akasema sichukui. Sichukui. Akasema umeijua eh? Nikamwambia najua. Akasema basi sichukui, kama unajua na mimi sichukui, na mimi ninajua kwamba umejua, sichukui. Nikamwambia sawa. Akasema wewe nenda hivyo hivyo, tusichukue hela yako, unataka kuniharibia kazi asubuhi yote hii. Basi kweli sikulipa nauli, nikaenda hivyo, hakuipokea kabisa. Na mimi nilikataa, maana si nimeambiwa usitoe na mkono wako wa kulia. Nikakataa, na mimi sikumpa kwa mkono mwingine, hutaki basi. Watu pale wakawa wanauliza, kwani mama kuna nini? Nikawa siwaambii. Basi ikatokea sasa jioni, wakati natoka kazini, sijui ikawaje, nikajikuta tena nimepanda ile ile gari. Tena nikakaa mbele pale na dereva. Dereva akaniambia, mama, si asubuhi ulipanda hii gari alafu kulipa nauli? Nikamwambia yeye ni mimi. Akasema ilikuwaje? Maana yule ni bosi wetu, ndio mwenye haya magari, na kila asubuhi kwa kila gari zake hakuna inayotoka tu yenyewe hivi, ikitoka ni anatoka nayo kwanza mwanzo, anachukua nauli, halafu na anaenda kufuata tena gari nyingine, hivyo hivyo mpaka gari zote. Kwa hiyo nauli ya kwanza anaipokea. Nikamwambia sasa kuna kitu, kuna kitu. Nyie mnaona kawaida, lakini kuna kitu. Kumbe yule zile hela anazozichukua za kwanza, ana namna ambako anazipeleka anakojua yeye kwenda kunenea. Kwa hiyo mnajikuta nyie watu abiria ambao mmeachilia pesa yenu pale, kuna namna anaenda kuifanyia ile hela. Kwa hiyo unakuta kwamba inakuwa kama ile wanaita chuma ulete. Umeelewa eh? Kwa hiyo utakuta kwamba anafanikiwa kupitia nyie. Kwa ile fedha anaenda kuinenea, anaipeleka mahali anakojua. Amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mzuri sana, ukiwa uko naye anakueleza katika kila jambo. Na hapo ndo nikajua kumbe huku kwenye magari tunapanda na watu wengine, tunapanda magari ya watu wengine, sio watu wana mambo yao. Amina eh? Kwa hiyo hizi hela tunazoziona, tunazozishika zina mambo mengi jamani. Sasa hebu fikiria, anachukua zile hela amechukua kwa watu, huwezi kujua amechukua nini, kuna kitu gani anaenda kuzifanyia nini. Amen. Na ni kila asubuhi, kila asubuhi yule dereva aliniambia, wa ile haisi aliniambia kila asubuhi ana magari matano, yote hayatoki, akakusanya nani nauli, mtu mwingine ni mpaka yeye. Alafu hiyo kutwa nyingine basi mchana kutwa mpaka jioni, dereva hao wengine wanaendelea. Amen. Kwa hiyo inenee pesa yako. Hizi hela zinapita kwenye mikono ya watu ambao sio wazuri. Hela jamani zinapita kwa wabaya na wema, zinapita kwa wachawi na watu wa Mungu, kote zinapita. Lakini sasa sisi watu wa Mungu tumekuwa wazembe. Pesa zetu tunatumia tu, ukipata pesa unatumia tu, yani ile kusema kwamba uinenee, hiyo huna. Amen. Kwa maana hiyo, kuanzia leo tuwe tunazinenea fedha zetu. Usitoe pesa pasipo kunenea. Umeenda kwenye biashara yako, na wewe pale unapouza pesa itakayokuja inenee, inenee hiyo pesa. Kawaida ukachukulia tu kawaida kawaida. Amina. Haleluya. Haleluya. Kwa maana hiyo sauti yako katika ulimwengu wa roho ni ya muhimu sana katika vitu vyetu.
Tusome Kutoka 20 mstari wa 23. Kutoka 20 mstari wa 23.
23.
Kutoka 20 mstari wa 20.
Msifanye miungu mingine pamoja nami, miungu ya fedha wala miungu ya dhahabu msiifanyie.
Msifanye miungu mingine pamoja nami, miungu ya fedha wala miungu ya dhahabu.
Msifanyie.
Msifanyie. Ina maana kwamba pesa yako unayoifanya, unayoipata, usifanye au usipeleke kwenye madhabahu ambazo sio za kimungu. Amina. Kivipi? Unaweza ukawa umepata hiyo fedha yako ukaenda kuitumia kwa matumizi ambayo hayampendezi Mungu, matumizi ambayo hayana utukufu kwa Mungu. Amina. Kwa sisi watu wa Mungu, usitumie pesa yako kuipeleka mahali ambapo hapo unapoipeleka hakuna utukufu wa Mungu. Mungu anachukia pasipo kuiambia. Kwa maana hiyo, kile unachokiambia ukaja ukaweka sadaka yako hapa, moja kwa moja Mungu amesikia na atakuambia, kwa sababu hapo ndipo aliposema ni ukumbusho na wa jina lake ambalo ametoa. Na hapa kwenye hii madhabahu, pamoja na kuambiwa kwamba muhuri wa Mungu ambao alisema ni riseta, lakini pia tulipewa malaika watatu. Nasemaga hapa kila siku, si ndio? Kwa majina, lakini kwa sababu ya kwamba pia tunachukua pale, sitaweza kuwataja majina, maana tulipewa na majina yao, ninajua na majina yao tunayajua. Amen. Maana kutaja majina yao ni sawa sana. Danieli alipokuwa akiomba, alikutana na mkuu wa anga. Yule malaika alipokuwa analeta majibu akakutana na mkuu wa anga hapo akamzuilia. Kwa maana hiyo na sisi hatutaki kuwapa malaika wetu watatu hawa, hatutaki kusema majina, maana majina hayo shetani hayajui. Amina. Kwa maana hiyo utakapoenda kusema mahali hapa jina fulani na fulani na fulani, mkuu wa anga anasikia. Tutaenda kuwapa malaika wetu bize. Amen. Amina. Ila tuelewa kuna malaika watatu, lakini Mungu naye akasema kwamba hapo ndipo penye jina langu, na jina tulilopewa katika hii madhabahu ni Riseta. Amen. Ya basi tutaenda kufanya sasa lile tendo la ishara ambalo Mungu ndilo alilotuambia. Amen. Wenzetu wa mkoani leo wamepata heka heka, lakini najua hii ni ya muda. Baada ya hii ibada utashangaa hali itarudi kawaida. Shetani alaaniwe. Haleluya. Basi tutaenda kusimama. Shika yale mafuta yako. Nyosha mkono wako juu, huo ulioweka mafuta, nyosha juu kidogo. Alafu kwa kumheshimu Mungu ukisimama inapendeza zaidi. Kama utavua hicho kiatu chako pia itapendeza zaidi ukakanyaga chini. Maana tunajiconnect, wiki iliyopita tulifundishana. Amina. Basi kwa hayo mafuta nyosha mkono juu kidogo hivi kwenye hicho kiganja chako cha mkono wa kulia ulipoweka mafuta katikati, nami nitaenda kuyaombea kwanza hayo mafuta yako kwa wakati huu. Kwenye haya kwenye kiganja. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Jehova Mungu mfalme wa amani, Mungu ketie mahali pa juu sana, mahali palipoinuka, Jehova Eli Elioni, Jehova Elohim, Jehova Eligibo, wewe ndio umetuagiza kufanya hili tendo, nasi tunaenda kulifanya katika siku ya leo. Ninaomba Baba ya wale watumwa wako waliokamatwa, walioshika ile mafuta katika kile kiganja chao cha mkono ule wa kazi, ule mkono wa nguvu, ule mkono wa mafanikio, ule mkono wenye nguvu yako, hayo mafuta sasa yaende yakapokee nguvu katika jina la Yesu. Hayo mafuta sasa yaende yakapokee upako wako katika jina la Yesu. Hayo mafuta sasa yakapokee upako wa mafanikio katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Sasa fanya namna hii, mkono wako wa kushoto shikilia upake. Umepaka Paka kwenye vidole. Sema, Roho wa Mungu kaa katikati ya mkono wangu. Roho wa utendaji kaa katikati ya mkono wangu.
Yamkini kama ilipita katika mkono wangu na kuachilia roho zilizopelekea mimi kutokufanikiwa, mimi kuwa masikini, siku ya leo hizo roho zikateketee kwa jina la Yesu. Hizo roho zikaungue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Siku ya leo ninaenda kutakasika, siku ya leo ninaenda kufunguka, siku ya leo Roho wa Mungu akakae juu ya kiganja changu, akakae juu ya haya mafuta niliyopata. Roho wa Mungu aende akatende kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia siku ya leo ninaenda kutakasika, ninatakasika kwa jina la Yesu. Kila nitakachofanya ninaenda kufanikiwa, kila nitakachofanya kitaenda kuwa. Fedha itakayoingia mikononi mwangu itaenda kutulia, haitakimbia tena, itaenda kufanya mafanikio kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa haya mafuta yamekauka bado yapo? Yapo kwenye vidole sasa, kwenye vidole huku. Nenda kakamate shilingi 1000. Shika shilingi 1000 kwa mkono huo huo wa kulia kwenye kiganja chako, kwenye mkono wako huo wa kulia. Kama yamekauka tia kidogo tena. Kuna za watu zipo hapo. Kama yamekauka tia kwenye viganja vyako vya mkono wa kulia.
Kuna wale ambao
Hamuoni?
wachungaji, kuna ambao hawakuona, si unajua? Unasikia? Kuna ambao hawakuona.
Aha, sasa kama unaomba alafu unayo, sasa wewe ufanye tu kwa imani. Amen.
Waelekeze tena.
Aya, sasa sema hivi. Sema hivi. Kila neno lililotamkwa baya kupitia hii 1000 kutoka katika hizo madhabahu za kuzimu, madhabahu za kishetani zilizonenwa kupitia hii 1000 kwamba lisifanikiwe, kwamba kila nitakachoshika kisifanikiwe, siku ya leo hii 1000 ikatakasike, hii 1000 ikatembee na Roho wa Mungu. Itakapopita katika mzunguko isiharibu zile roho, zisiharibu fedha zangu kwa jina la Yesu. Hii 1000 ikatakasike kwa jina la Yesu, ikatakasike kupitia madhabahu ya huduma ya Kristo Riseta kwa jina la Yesu. Kila mtu wa huduma ya Kristo Riseta atakapoenda kushika 1000, iende ikazae, ikamletee maelfu, ikamletee maelfu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hata matamko yoyote yatakayotamkwa kwa fedha zangu yasifanikiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shika tena shilingi 2000. Shika tena shilingi 2000 walioko kwenye simu. Endelea kutamka maneno yale yale, kila neno lililotamkwa kupitia hii shilingi 2000, kupitia hii noti ya shilingi 2000, maneno ya kichawi, maneno ya kishetani kupita katika madhabahu zao, siku ya leo ikatakasike kwa moto kupitia haya mafuta. Kila matamko yaliyotamkwa Tunaenda kuendelea kutamka. Umeshashika 5,000 eh? Sema kila neno lililotamkwa kupitia hii shilingi 5,000 kutoka katika madhabahu za kimapepo, hayo maneno yasinipate, hayo maneno yasiathiri fedha zangu.
Kila neno lililotamkwa kupitia hii shilingi 5,000 kutoka katika madhabahu za kimapepo, hayo maneno yasinipate, hayo maneno yasiathiri fedha zangu.
Kila hii fedha itakapoenda katika mzunguko, itakapoenda kupita katika mikono ya watu wema na wabaya, ikaninenee ya kwamba mimi Wilfrida hii hela haitakamata yale manuio ya kimapepo, ya kishetani, ya kifrimaso, ya namna yoyote kutoka kuzimu, kwa jina la Yesu.
Hii fedha itakapoenda katika mzunguko, itakapoenda kupita katika mikono ya watu wema na wabaya, ikaninenee ya kwamba mimi haitakamata yale manuio ya kimapepo, ya kishetani, ya kwa jina la Yesu.
Nitakapoenda kufanya kazi kwa kutumia hii 10,000 ikazae maelfu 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 tano,
Kufanya kazi ikazae maelfu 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 tano,
maelfu maelfu mara tano,
maelfu maelfu mara tano, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo naendelea kubarikiwa katika 5,000 pia.
Kuanzia leo naendelea kubarikiwa katika 5,000 pia.
Haleluya. Shika tena 10,000. Tunaendelea kutamkia. Sema kila neno lililotamkwa kutoka katika madhabahu za kimapepo, za kishetani, za kichawi, za kishirikina, kupitia hii fedha, ya kwamba hakuna hela zitakazokaa mikononi mwangu.
Kila neno kutoka madhabahu za kimapepo, za kishetani, za kichawi, za ushirikina, kupitia hii fedha, ya kwamba hakuna hela zitakazokaa mwangu.
Leo ninatengua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Fedha zitakaa, zitakaa kwa utulivu na nitafanyia kazi itakayoonekana, hazitakimbia tena kupita katika mikono yangu na kwenda kutekeleza yale ya madhabahu za kishachawi, madhabahu za kishetani, kwa jina la Yesu.
Leo natengua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fedha zitakaa, zitakaa kwa utulivu na nitafanyia kazi itakayoonekana, hazitakimbia tena kupita katika mikono yangu na kwenda kutekeleza madhabahu za shetani, kwa jina la Yesu.
Ninafuta kwa jina la Yesu kila maneno mabaya yaliyonenewa kupitia hii hela, kwa jina la Yesu, yakakae mbali na mimi.
Nafuta kwa jina la Yesu kila maneno mabaya yaliyonenewa kupitia hii hela, kwa jina la Yesu, yakae mbali na mimi.
Mimi nitaenda kufanikiwa, mimi ni mbarikiwa, nitakuwa katika maelfu kumi kumi
Mimi nitaenda kufanikiwa, mimi ni mbarikiwa, maelfu kumi kumi
kumi kumi kumi mara kumi kumi.
kumi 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 mara kumi.
Haleluya! Nitathibitika katika makumi, maelfu kumi.
Nitathibitika katika maelfu kumi.
Haleluya, haleluya. Watu wa huduma ya Kristo Center tunaenda kufanikiwa. Sema naenda kufanikiwa. Mimi ni tajiri.
Mimi ni tajiri.
Kuanzia leo neno umasikini kwangu halipo tena, halipo tena.
Kuanzia leo haipo tena, haipo tena.
Mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa, nimepewa kumiliki.
Mimi ni mbarikiwa, nimepewa kumiliki.
Mungu amesema nitamiliki na kutawala.
Mungu amesema nitamiliki na kutawala, hata hizi fedha nitamiliki na kutawala na kufanikiwa na kuongezeka
Hata hizi fedha nitamiliki na kutawala na kufanikiwa na kuongezeka mara kumi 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 elfu,
mara kumi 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 elfu,
makumi yasiyo na mwisho. Haleluya, haleluya.
Amen.
Aya, sasa tunaenda kuendelea kujinuia. Amina. Sema leo ninatakasika
Leo natakasika mafuta haya.
kwa mafuta haya. Kuanzia leo, yale ya nguvu za giza na matendo yote ya giza, kuanzia leo naenda kutembea katika utajiri kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, yale ya nguvu za giza kwangu hauko tena. Kuanzia leo naenda kutembea katika utajiri kwa jina la Yesu.
Sasa nenda kajitenge na kila namna ya madhabahu za kishetani ambazo yamkini kwa namna moja au nyingine kuna chembechembe za namna yoyote ambazo zimekupitia na kukupelekea kuwa katika hali ulionayo. Amen.
Amen.
Haya, anza kujitenga. Sema najitenga na kila manuio kutoka katika madhabahu za kishetani ambako fedha zilipita, ambapo zilipitishwa.
Najitenga na kila manuio kutoka kwenye madhabahu ya shetani ambako fedha zilipita, ambapo zilipitishwa.
Sema leo natakasika kwa mafuta.
Leo natakasika
Yenye moto wa madhabahu ya huduma ya Kristo Center, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, magonjwa, mikosi, balaa na kila namna ya ubaya yanayotajwa katika ulimwengu, kuanzia siku ya leo, kwangu hayanihusu, kwangu hayapo.
Yenye moto Kristo magonjwa, mikosi, kila namna ya ubaya kuanzia siku ya leo
Kwa jina la Yesu naenda kutembea katika kubarikiwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya. Fedha, dhahabu pamoja na wewe mwenyewe na mimi ni mali ya Bwana. Sema leo najitamkia kumiliki na kutawala, kumiliki na kutawala fedha, kwa aina ya fedha naenda kumiliki na kutawala.
Leo najitamkia kumiliki na kutawala, kumiliki na kutawala fedha
Sitapungukiwa katika pochi yangu, sitapungukiwa katika kapu langu.
sitapungukiwa katika pochi yangu,
Kuanzia siku ya leo ninaenda kutawala, kwa sababu Bwana amesema fedha, mali, utajiri na kila kilichoko katika ulimwengu huu ametupa kumiliki na kutawala, nasi tunaenda kutawala kwa jina la Yesu.
sababu Bwana amesema fedha, mali, utajiri na kila kilicho katika ulimwengu ametupa kumiliki na kutawala, nasi tunatawala kwa jina la Yesu.
Haleluya, haleluya. Unaweza kujiombea mwenyewe kwa maneno yako, kwa namna yoyote unavyojisikia, kwa namna yoyote utakapotaka kujitamkia. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, siku ya leo ninakushukuru Jehova Mungu mfalme wa amani, kwa sababu ulisema ya kwamba siku ya leo unaenda kutubariki, siku ya leo unaenda kututenga na kila namna mbaya. Baba, ninasema asante, asante Bwana, kwa sababu kuanzia siku ya leo ninaenda kutawala na kumiliki. Asante Mungu wangu, kwa sababu siku ya leo umeenda kunibariki, umeenda kunifanya upya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya, asante Yesu. Utakayotumia, lakini kumbuka ya kwamba kila fedha unayotumia kumbuka kuitamkia. Amina, eh? Usitumie tena fedha ya aina yoyote leo kwa kitu chochote pasipo kutamkia fedha yako, pasipo kuiagiza. Amina. Na kila fedha inayokuja mikononi pako, kumbuka kuinenea, kumbuka kuitakasa, kumbuka kuiambia ya kwamba kama kuna roho yote ambayo imeambatana na hii fedha iliyonenewa mahali popote, kwangu hapana. Kwa sababu kuanzia leo, kwa jinsi ambavyo umetakasa mikono yako, hata ikija pesa chafu, ikija iliyonenewa, ikikaribia tu mkono wako, kwa maana tumetamkia hapo katikati, na hapa katikati ndipo mahali pa Bwana. Hivi mlikuwa mnajua hicho kitu hapa? Sasa hakuna kitakachokuja kiingie tena mahali hapo kwa ajili ya kukuletea athari ya namna yoyote, uharibifu wa namna yoyote. Amina. Hakuna chuma ulete yote atakayepitisha hela yako akaichukua tena. Amina. Amina. Sasa nikwambie hivi, huo mkono wako utunze, huo mkono wako wa kulia ambao Roho wa Mungu ndiye anaenda kufanya kazi mahali hapo, utunze. Tuambiane, utautunzaje? Wakati mnapeana mikono, hata ambayo iko kwenye madhabahu za kimapepo, mnapeana mkono namna hii, si ata destroy hicho ulichokipata hapo, ataenda kuharibu hiyo nguvu. Utafanyaje? Utafanyaje? Unajua maana ya kupeana mkono, maana yake unajua ni nini? Tuko pamoja, yale ya kwako ndiyo yangu na yangu ni ya kwako. Kwa maana hiyo mnaenda kubadilishana. Unapoenda kupeana mikono, unaenda kubadilishana. Amina. Sasa tuseme yeye ametoka kwenye madhabahu hizo za kimapepo, sawa eh? Ametoka kwenye madhabahu, labda ni Freemason kwa mfano. Unajua hatujuani, watu unaweza mkawa mnatembea hapa, kumbe mwenzio Freemason, si ndio? Sasa mnapoenda kusalimiana, mmepea kwanza, wale watakaji kupeana mkono hivi, mlishaka gundua hawapeani, kwa sababu anajua kwamba naweza nikapeana nikakuta huyu ana roho ya Mungu akaharibu hiki cha kwangu, sawa sawa. Kwa maana hiyo, pale unapopeana mkono, ile roho alionayo kule itadestroy, itaharibu hii ya kwako, na hii ya kwako pia inaweza ikaharibu ya kwake, sawa sawa. Inategemea mnazidiana nguvu kiasi gani. Kwa hiyo anaweza akaharibu. Aya, naomba niulize swali, mnaenda kufanyaje? Maana tuko duniani, si ndio? Tuko na hao watu.
Kuna ambaye anaweza akasema atafanyaje? Watumishi.
Bwana asifiwe.
Ongea kwa mic ili wasikie.
Kwani kile kipindi cha COVID, kwani watu walikuwa wanamkiaje? Kile kipindi cha COVID. Si ndio eh? Kwa hiyo Mungu akupe hekima tu. Mungu akupe hekima. Sio kila mtu akumpa mkono. Hujui watu wana nini huko. Hujui watu wana mambo gani. Tena hasa mkono huu, hii mkono wa kulia. Ingawa kwangu mimi huwa ni mikono yote. Kwangu mimi binafsi huwa ni mikono yote, lakini hasa huwa uchumi wa fedha huu. Sio kila mtu unaona, ndio habari yako, haya, umetoa mkono. Unamjua huyo mtu. Haleluya. Nafikiri ni hivyo tu. Mungu tu akupe hekima ila usitotoe mkono.
Na hata mkono wa kushoto una mambo yake tu, lakini hasa kwa watumishi niwaambie, huu mkono wa kushoto ni mkono wa roho, ni mkono wenye mambo ya kimungu. Amina. Kwa maana hiyo nao watumishi ndio hivyo. Tuachie hapo hapo, maana kila mtumishi na mambo yake, au sio eh? Tuishie hapo hapo. Hayo ni ya. Lakini sisi sasa tunaambiana huo mkono wako kautunze. Katika ulimwengu wa roho kuna kitu kikubwa sana kimefanyika hapo, wewe hujui tu. Unachukulia tu simple kwamba tumefanya pale. Lakini katika ulimwengu wa roho kuna kitu kikubwa kimefanyika kuhusu fedha zako. Hakuna tena mchawi wala pesa ambayo itakuja mahali ambapo sipo itakapokuja kukuharibia. Amina. Kwa sababu Roho wa Mungu yuko mahali hapo. Na ujue nguvu ya mafuta ina nguvu kubwa. Amina eh? Kwa maana hiyo utunze mkono wako. Utatafuta namna ya kutunza. Utajua jinsi ya kusalimiana na hao watu. Japokuwa nilikuwa nataka kama kuna mtu hapa ambaye anaweza akatuambia tusalimieje. Ila mtumishi amesema wakati wa COVID tulikuwa tunasalimianaje. Hivi tulikuwa tunasalimianaje kweli? Sasa kwa Mungu sasa hapo ni ngumu hivi Hata ukifanya namna hii mtu si anajua tu kwamba umenani. Eti jamani, si kweli eh? Tutaanza kuchukua mazoezi sisi hapa leo. Si ndio eh? Hapa. Haleluya. Maana unatunza kilicho chako kutoka huko nje. Tunza mkono wako. Tunza mkono wako. Watu wanatumia huo mkono. Mimi kuna siku moja ni zamani, lakini sema nilikuwa sijui kama haya mambo yanakuwaje. Zamani tu. Tena hapa hapa kwa Mrombo. Hapa kwa Mrombo pana mambo ya makubwa nyinyi hamjuagi tu. Hamjuagi. Wakati usili ilikuwaje hata mimi nashangaa. Nimeenda hapo kwenye kisoko chetu hapo. Nilikuwa natoka kazini, nikapitia hapo nikasema ngoja nichukue nyanya nyanya karoti. Sasa nikawa nimesimama nanunua kwa mama mmoja hapa. Pale ninaponunua kuna na mwingine amekaa hapo, lakini alikuwa ananikazia macho. Sasa nafungua pochi natoa hela hivi. Mimi na macho ya rohoni ya kuona. Nikaona pesa yangu inatoka kwenye pochi inapeperuka. Sasa nikawa napiga kelele, pesa yangu inaenda, pesa yangu inaenda. Yule mama akasema, he he, huyu hawezekani. Yule alikuwa pembeni. Ina maana kwamba walikuwa wanataka kuchukua hela yangu kwa namna yoyote. Alafu ilikuwa ni ile 500 ya zamani. Unakumbuka kulikuwa na 500 ya noti? Ilikuwa ni hiyo, nikaona inapeperuka kwenye pochi yangu. Lakini sasa mimi kwa vile nina yale macho ya rohoni nikaona, nikawa nakemea kule sokoni, nikasema labda alifikiri mama amechanganyikiwa au nini, lakini mimi nilikuwa naona kitu kinachotendeka. Na kwa watu wengine waliokuwa wanapita pale ndivyo ilivyokuwa inatendeka. Ina maana yule mama aliyokuwa pale alikuwa na kitu kibaya. Amen. Lakini kwangu mimi hakuweza, kwa sababu tayari niliona. Amen. Haleluya. Basi hela hizo utaenda kuzitumia katika matumizi yako ya kawaida. Na leo ulikuwa utoe sadaka hapa eh. Sasa utaangalia tu hapo hela yote ile ambayo unataka kusikia, maana ni katika matumizi. Si unajua unatoa shilingi ngapi? Utaangalia tu sadaka utakayotoa ni wewe mwenyewe kwa jinsi utakavyoona kwamba siku ya leo nitoe shilingi ngapi katika hizo hela, utachagua mwenyewe. Amina. Na leo tunatoa sadaka tunaweka hapa chini. Si sawa eh? Watumishi, si ndio? Si tunaendelea kuingia kuweka sadaka kama ilivyokuwa kule mwanzo tulivyoambiwa. Amen. Na ndio itakuwa kawaida yetu sasa.
Shangilie Bwana kwa makofi. Shangilie Bwana kwa makofi. Mungu ni mwema. Sema kila wakati, Mungu ni mwema. Kila wakati. Mungu ni mwema.
Kila wakati. Bwana asifiwe sana. Basi tufuate tu maelekezo yale ambayo mama ameyasema, mama yetu. Ukweli tunahitaji kufanikiwa na pakija masharti ya kufanikiwa, si tunayafuata eh? Ili tufanikiwe. Ukweli tumekuwa tunatoa sadaka kwenye kikapu, lakini sasa kwa sababu tayari kuna maelekezo kwamba inatakiwa tutoe hapa. Nakumbuka nyuma ilikuwa ni mara moja kwa ajili ya tukio maalum la kujiungamanisha. Lakini sasa kwa sababu tayari kuna jambo hili maalumu sasa kwamba tuunge kwenye ardhi, basi tufanye, alafu kila mmoja akushuhudie Bwana kwamba baada ya hapo nini mnakuwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana.